Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Na leo inshallah tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Jumu'ah kama tulivyoanza jana, na leo tunaendelea. Jana tulianza mukaddima, utangulizi na kuelezea hii sura almuhtawiyat, yale yaliyokuwemo ndani yake, na tumeeleza ilikuwa muhimu malengo ya sura hii, sio kwamba kwa sababu Surat Al Jumu'ah imetajwa kauli al-Jumaa ndani yake, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumi al-Jumaa, ikawa ndio jina Surat Al Jumu'ah, ndio hilo tu lengo, bali kuna malengo yote, malengo matatu tuliyotaja jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Tulieleza jana kabla hatujafunga darsa kwamba haya majina Mwenyezi Mungu yamekuja kwa kasra kwa sababu yanaongezewa juu ya kauli yusabbihu lillahi mwanzo, ukiwacha ma fi samawati wa ma fi al-ardh, yusabbihu lillahi ndio yeye ndiyo al-Maliki, yeye ndiyo al-Qudusi, yeye ndiye al-Azizi, yeye ndiye al-Hakimi. Kwa hivyo hiyo sababu ya kuja kama hivi. Sheikh sasa hivi kasoma katika sura katika Amma Yatasaalun, kasoma jazaa min rabbika, min rabbika, kutokana na min hii harfu jar na rabbi kwa kasra, min rabbika ataan wifaqa, halafu imekuja tena rabbi kwa sababu ile min rabbika rabbi samawati wal ardh wama bainahuma, rabbi kasra pia samawati wal ardh wa bainahuma, haifai ila ulete kasra tena arrahmani, sio rahmanu, lazima iwe nini kasra, kwa sababu min rabbi rabbi rahmani, lazima ziende mudhafu wa mudhafu ilayhi, lazima ichukue sifa, kwa sababu ukibadilisha ukasema rahmanu au vyovyote vingine unabadilisha hata maana, kwa sababu jazaan wifaqa min rabbi samawati wal ardi wa bainahuma arrahmani, arrahmani la yamlikuna minhu khitaba. Kwa hivyo hii kama kule Azizi Hamidillahi katika surati Ibrahim aya mwanzo na pili. Kwa hivyo zinafuatia pamoja zote kasra. Wanasema katika baadhi mafasirini ukaweza kutia almaliku kwa dhamma, alqudus kwa ta'dhim ziada, kuipa ta'dhima hizi sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqwal mufassirin. Tayib, tumesema katika sura hii malengo kwamba kama sura zilizopita imetajwa kuja kwa kutajwa kwa utume wa Musa na Isa, Surat Saf, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, ya kwamba mimi mtume kwenu, nimetumwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum. Kwa hivyo maudhui ya risala wal bi'tha, kuletwa mtume, ni sifa ambazo zilikuja katika sura Saf na katika sura hii pia. Ndio kwa maana unaona kwamba baada ya tasbih, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yani rasulullahi ilaykum, kwenu nyinyi. Nabii Isa anaambia Bani Israili, sio kaumu yake, lakini anaambia Bani Israili, ndio katika kaumu yake, kwa sababu vizazi vya watoto wa Bani Israili, lakini kwa sababu huchukua jina na nasab kutokana na baba, na yeye hana baba. Kwa hivyo ndio kwa maana Musa akasema ya qaumi, nasabu yake katika watu wa Mayahudi Bani Israili. Umu Musa alikuwa kaolewa mmoja katika Bani Israili, na yeye pia katika watu wa Bani Israili.
Kwa hivyo akaambiwa nini? Mnyonyeshe, dhakhifta alayhi wa alqihi fil yam, mtupe kwa unamwogopea sija akachinjwa na Firaun, mtie katika sanduku fi tabut, kisha mtumbukize katika maji, katika mto au katika bahari. Atamchukua huyo adui wangu na wake huyo Firaun atakayemlea. Kwa hivyo hapa tukitizama kwamba Nabii Isa akasema inni rasulullah ilaikum, ila hapa kauli imebadilika, lakini hatutaelezea sasa hivi. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, ni yeye Allah ambaye amempeleka mtume kwenye watu, rasulan fil ummiyina, watu ummiyina. Tayib, tumesema kwanza kabla kueleza aya ya pili tutakuja sasa hivi, wacha tuseme kwamba katika tuondoke na aya ya mwanzo tulieleza kidogo jana, lakini katika ayati tasbih sura imefungua kwa subhana yusabbihu na sabaha, sura iliyopita sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu hakim, na hapa yusabbihu lillahi almadhi walmudhari' kale na sasa yusabbihu sighat almudhari', dalili ya kuonesha katika tasbihi kwa viumbe vyote almutakarrir wa mustamir, inaripiti tena na kuendelea daiman daiman. Fi almadhi sabaha zamani, na sasa yusabbihu, na kwa hivyo katoa na amri sabbih, na wewe pia msabbih, sabbih isma rabbikal ala. Na utukufu wa masdar subhana, utukufu wake wa kuonesha utukufu wake alitakasika zaidi, subhana alladhi asra biabdihi, mwenye sifa zote Allah, sifa za kun fayakun, subhana alladhi asra biabdihi laylan ila akhir aya. Kwa hivyo hapa tukitizama yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, mjue kwamba Mwenyezi Mungu hataki tasbihi zenu, bali kakupeni mtihani. Hazimsaidii kitu tasbihi zenu, lakini ndo katika njia ya kukutestini, kukupeni mtihani. Je, mtamtukuza na kumtakasa na kumsifu apasavyo kusifiwa Mungu aliyekuumbeni? Fadhila zake nini sasa za kukuumbeni na kukupeni kila kitu? Wenzenu visiokuwa na uhai vyote vinamsabihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chote ile kinamsabihi Mola. Sasa na nyinyi mtamsabihi, hamumsabihi binadamu? Basi anafahamisha binadamu yusabbihu lillah, wote viumbe vyote, ukiwacha jini wal ins, lakini walibakia vyote vyote kwa wakati wote, lakini hawa binadamu baadhi wa qalilun minhum, wa kathirun minan nas haqa alaihim aladhab, na wengi wao wamestahiki adhabu, hawataki kumsabihi. Kwa hivyo ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Sasa kuna kauli hiyo ma fi samawati wal ardi na ma fi samawati wa ma fi al-ardi, tumeshaelezea kabla, lakini kwa sababu aya imekuja pia tuitaje. Inapokuwa linatajwa ma fi samawati wal maqsud vile vilivyokuwemo katika mbingu, mbingu zote vilivyokuwemo mbinguni mote, kila kitu katika kilichoumbwa vinamsabihi. Taib, na katika ardhi je? Na vyote vilivyokuwemo katika ardhi, wama fi ardhi, na binadamu included, na yeye yumo pamoja, wamglorify Mwenyezi Mungu, wamtukuze, the exalting Allah. Kwa hivyo kwamba yeye ndo anastahiki nini? Mwenye kusifiwa na kutakaswa, atasbih watanzih. Yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi al-ardi. Inapokuja kutaja yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi, hapa binadamu hatakiwi, anaambiwa kwamba tazama hiyo ardhi yote kilichoumbwa wewe humo kama pembeni vilivyokuwemo mbinguni vyote na ardhi yenyewe pamoja na. Kwa hivyo hapa inaleta maana, lakini si kama inavyokuwa wama fi ardhi kwamba kusudio hasa lengo ni kwa binadamu na jini wal ins, wote. Na kwa hivyo hapa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi ardhi. Alafu tukasema ni aya pekee ambayo imekuja sifa nne pamoja, arba sifat, al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim. Na aya kule pia huwa al-Aziz al-Hakim, al-Aziz al-Hakim. Al-Aziz ni mwenye nguvu zisizoshindwa na chochote, Al-Hakim mwenye hikma, the all wise, The Almighty, Al-Aziz, the Exalted in might, nguvu, kila kitu. Ikiwa kun fayakun, binadamu sisi akili zetu za kufahamu jambo lolote kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa, kila kitu aweza kufanya, hakuna chochote kinachomshinda wala hakichukui wakati kwake. Hata maanake ile kauli kun fayakun ile inatupa fikra kubwa sana ya ule utukufu wa Mwenyezi Mungu, wa uwezo wake, ule uwezo wake, uwezo wa kun fayakun, kuwa kinakuwa hapo hapo, khalas, ishakupa picha nzuri ya kutosha mfahamu. Lakini hasa nguvu zake, izzatullah, utukufu wake al-aziz, huwezi kuijua maana kabisa ila yeye mwenyewe tu basi, Yatosha kwamba kun fayakun, anachokitaka pap sema kinakuwa hapo hapo. Subhanallah. Kwa hivyo hii kauli hapa kuna yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-malik al-quddus. Ukiwacha al-maliki al-quddus hapa utaona aya ya kutajwa sifa zake katika min asma'illahi al-husna, sura ya pili iliyokuja ni katika sura iliyopita. Alaka baina sura mbili hizi, kama aya ilivyokuja kule katika al-Hashr, baina Hashr hapa, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Zimepangwa zote sifa saba, si ngapi hizi? Leo ukitazama al-mulk ma'a al-qadasa, al-malik ma'a al-Quddus, na kwenda pamoja, ufalme wake na kutakasika kwake na utukufu wake za kwenda pamoja. Al-Malik tumesema alladhi la yahtaju li ahadin wala li shay'in, hahitaji yeyote katika viumbe vyake wala hahitaji chochote katika dhati yake, fi dhati, katika sifa zake, wa sifatihi, katika vitendo vyake, wa fi afalihi, katika kauli zake, wa fi aqwali. Hataki msaada wote mwenyewe peke yake, bali vilivyoumbwa ndio vinataka msaada kwake. Kwa hivyo yeye tunamtakasa ambaye mwenye kuto kuhitaji chochote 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 katika dhati wala sifati wala af'al wala aqwal, lakini bal yahtajuhu kullu shay, kila kitu kinamhitajia Allah. Yahtajuhu kullu shay, kila kitu kilichoumbwa kinamhitaji Allah, wa fi kulli shay, na katika kila kitu kinamhitaji Allah subhanahu. Fama min mawjudin illa waqad istamadda wujuduhu min almalik subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote chenye kuexist chenye kuwepo katika ulimwengu ila kuwepo kwake kumehitajia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumehitajia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha almawjud, huyu ani exist katika ulimwengu huu, yahtaju ila wujudi almalik subhanahu wa ta'ala, anahitajia kuwepo almalik ili aweze kuendelea kuishi. Naam, huwa almalik, almalik lahu almulku daim, ufalme wake wa daima, ufalme wake la yazulu, hautoweki, bali uko daima. Huwa alhayyu alqayyum almalik daim wa huwa alladhi la yamut walqahiru fawqa kulli shay. Hadha almalik, ufalme wake. Walqudus, alqudus mtakatifu, almunazzah an sifati naqs, aliyetakasika na sifa za upungufu wote, bali sifa zake zimejaa ukamilifu na utukufu na uadhimu na uzuri. Naam, huwa Allah, fahuwa mutahharun, ametakasika, wa munazzahun an kulli aib, kosa lolote lilokuwemo katika kiumbe chochote, Mwenyezi Mungu hana kosa hilo, mkamilifu wa kila kitu katika sifa, ametakasika na kila kitu. Wa huwa al-Quddus. Kwa hivyo al-Quddus wanasema ufalme al-Malik the sovereign, al-Quddus the holy, the pure, pure kabisa, safi kabisa, the holy, naye ni mtakatifu mtukufu. Wasokuwa Waislamu wanatumia neno al-Quddus sahibu al-qadasa, sahibu al-qadasa, yani the holiness of watu binadamu. Wapi holiness? Holiness la yastahiqu li ahadin illa Allah.
Hastahiki ila Mwenyezi Mungu tu. Wanaita saint, qidis, saint, Saint Paul, Saint nani, Saint nani. Wallahi kuchukua chochote katika sifa ya Mwenyezi Mungu ni suul adab katika binadamu yote anayekaa akampunguza sifa zake Mwenyezi Mungu au akajipachika yeye katika sifa hizi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alikamilika. Kwa hivyo Al-Quddus imetumika mara mbili katika aya mbili hizi, moja katika hii wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus, na ya pili hapa yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi al-ardi al-maliki al-quddus. Na kama anavyosema Bibi Aisha radhiallahu anha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rukuu na katika sujudi, anasema subuh quddus rabbul malaikati waruh. Quddus imekuja hapa katika dua ya Mtume, subuhun quddusun rabbul malaikati waruh. Ukisimama sasa subuh quddus rabbul malaikati waruh. Kwa hivyo katika dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam qaul al-Quddus. Na alafu pia akasema tena Bibi Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam idha habba min al-layl, anapozindukana usiku, yaqulu, anasema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Kwa hiyo majina haya mawili yameingia katika adhkari nabii sallallahu alaihi wasallam. Majina haya mawili yameingia katika adhkari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa anasema subhanallah bihamdi mara 10, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi mara 10, ashran. Waqala subhana al-malik al-quddus ashran, subhana al-malik al-quddus mara 10. Halafu pia alikuwa anastaghfiru mara 10, akihallil ashran, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 10. Thumma qala allahumma inni a'udhu bika min dhiqi dunya wa dhiqi yawm al-qiyama, pia mara 10. Thumma yaftatihu as-sala, kisha huanza kasali katika salati al-layl. Hii katika hadithi iliyopokewa pia na Abu Daud, hadithi Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo ukitazama kauli Malik al-Quddus imetajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita Jibril kwa Ruhul Qudus. Qul nazzalahu Ruhul Qudus, ameishusha Qurani. Qul, sema, nazzalahu, ameishusha Ruhul Qudus, roho iliyotakaswa. Na kwa nini amesema hivi Ruhul Qudus? Mwenyezi Mungu lazima amtakase mjumbe wake anayemletea, anawaletea mitume wahi, amtakase kama alivyokuja kule innahu la qawlu rasulin karim, karim mwenye heshima, dhi quwwa, mwenye nguvu kabisa, inda dhil arshi makin, kwa mwenye sahib al-arsh, kwake Allah, mwenye cheo kikubwa, muta'in thumma, mwenye kutiiwa huko juu, inda al-malai al-a'la, malaika wa juu kabisa. Alafu kisha amin, mwaminifu. Sifa hizi zote tano zimetajwa katika sura Idha Shamsu Kuwirat. Kwa hivyo imetaja sifa hizi, sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kwamba huyu ndio alimshushia Muhammad wahi. Kwa hivyo thumma amin wama sahibukum bimajnun, msikae mkamwambia majnun bure, kaletewa na Jibril. Jibril mwenye mwaminifu, al-amin, kwa kushusha wahi. Na Mwenyezi Mungu akamsifu kwa hii aya, qul, sema Muhammad kwamba nini, nazalahu Ruhul Qudus, naye ni Jibril. Kwa hivyo li'annahu mutahharun min kulli uyub at-tabligh, ametakaswa na Mwenyezi Mungu mwenyewe huyu Jibril na kila yale makosa ya kufikisha ujumbe pahala. At-tabligh Maneno mengi yanatokezea mtu unapofikisha kutoka mtoto mdogo, ukimtuma leo anabadilisha maneno. Ndio kama sukari, nenda kalete sukari nusu kilo, atakwenda dukani hata sasa nipe sukari nusu kilo, asemi nenda kalete sukari, atakwenda dukani nenda kalete sukari nusu kilo, si anabadilisha. Kwa hivyo moja katika uslubu tablighi ni kufikisha ujumbe kwa lugha yako, kwa maneno yako, lakini bila kubadilisha kitu, na mara nyingi hubadilika. Amesema fulani, basi huyo amesema, hatuweza kusema kama vile. Lakini Mwenyezi Mungu aliposhusha Qur'ani yake vile vile atakasema hivyo hivyo unaposoma qul huwallahu ahad, sema Allahu ahad. Si angeliwaambia watu Allahu ahad, au sio? La, hata qul madha imetoka kwa Allah, iwe na heshima yake ya qul ibakie kwenye kauli ile, ili wewe upokee. Hivi ndivyo alivyoleta Jibril kutokana na Mola bila kubadilisha neno. Qul huwallahu ahad. Hebu niambie wewe, si unafahamu kwamba mtume ametumwa na Allah kwa njia ya kupitia Jibril kwamba sema Allahu ahad? Haujafahamu. Ukileta vingine Allahu ahad umeshabadilisha. Pia kuogopa isije kabadilika maana katika neno nini, kunukulu kwa mdomo mwingine ikabadilika maana. Kwa hivyo unaona kitu natural kabisa unaposema qul huwallahu ahad, vile vile haijabadilishwa kitu. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Lakini katika usemaji wetu wa desturi hii system hii inapplicable, haiwezekani kutumika abadan, Au sio? Maana ndio kama tulikuwa tunatoa mifano nyuma, mtoto mdogo anatumwa dukani, nenda ambia kupe kibiriti na shilingi 50 akurejeshee, au sio? Atakwenda kusema nini? Mama anasema nipe kibiriti na shilingi 50 dulishie. Si anabadilisha? Au anasema nenda kalete? Abadan, lazima abadilishe. Na ndio naturally, na mtoto anajifunza toka udogoni, na ndio binadamu atakiwa hivyo, lakini maneno ya Allah bakie vile vile. Kwa hivyo huyu Jibril alikuwa Ruhul Qudus iliyotakasika, mutahharun min kulli uyubi tabligh, ametakasika na kila makosa ya ufikishaji wa neno. La yansa, hasahau, wala yughayyir, wala habadilishi, wala yubadil, wala yudhif, wala haongezi kitu, wala yahdhif, wala hapunguzi kitu, wala yubaligh, wala hati chumvi kwa wingi. Maanake sisi usemaji wetu kila dakika chumvi tu. Nimekuambia mara 1000 usifanye hivi. Mara 1000 gani? Kwanza mara 3 hii. Lakini tutataja 1000, mubalagha. La, maneno ya Mwenyezi Mungu hataki mubalagha. La yubaligh wala saji. Kwa hivyo ndo kasema qul nazalahu ruhul qudus, al-malik al-qudus al-aziz al-hakim. Kwa hivyo hata katika malaika walipoambiwa kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, wamesema nini? Qalu tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Tayeb, sisi je ya Rab, wa nahnu wasema nini? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa nini umeleta binadamu? Sisi tupo ya Rab, wa nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi tunakutakasa kwa sifa zako, wa nuqaddisu laka, na tunakutaja kwa utakatifu wako. Kwa hivyo utaona kwamba hii Al-Quddus, Al-Malik Al-Quddus na maana kubwa sana. Al-Aziz, ni mwenye nguvu za kushinda kila kitu, hashindwi na jambo. Al-Hakim, mwenye hikma, the all wise. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katia sifa nne hapa, na ndio aya pekee, mara nyingi zinakuwa mbili mbili, ila Surat Saff kutaja ilikusudiwa sasa kwamba kutaja baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu, haijaja kwa mfumo kwamba nini kimalizio dhail ya nini kimalizio cha aya. Mara nyingi utaona huwa Al-Azizu Al-Ghafur wa huwa Tawwabu Rahim wa huwa sifa zake mbili mbili zinatajwa mwisho, lakini aya hii zina nne. Tayib, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye ndiye aliyempeleka mtume kwenye watu wasiojua kusoma, minhum, akiwa miongoni mwao, minhum yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya zake, wayuzakihim, na watakase, wayuallimuhum alkitaba walhikmata, Na awafunze kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu, hapa min qabli lakini kwa dhamma, min qablu wa min ba'du. Katika sura Al-Fath pia iko nyingine, man nakatha fa inma yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi, dhamma pia sio alayhi, alayhi Allah fasayuti ajran adhima. Tayib, kwa hivyo min qablu hapa tena, alafu wayuallimu kitaba wal hikma wa in kanu min qablu, na ilhali ijapokuwa kabla hapo, la fi dhalalin, walikuwa katika dhalali mubin, walikuwa katika upotofu ulio dhahir kabisa. Huwa alladhi Allah ba'atha, amemtuma fil ummiyina. Ikiwa aya zile mbili za Musa na Isa katika sura Saf, inni rasulullah ilaikum, na Isa pia akasema nini? Wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum, risala ilaikum. Hapa imesema nini? Huwa alladhi ba'atha, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anamsemea, wale wamesema wenyewe kauli ya Mwenyezi Mungu, kauli ayat, maneno yote ya Mwenyezi Mungu, lakini hivi ndivyo alivyosema Musa, hivi ndivyo alivyosema Isa, lakini Mwenyezi Mungu hapa anamsemea kwa kila kitu. Annabii, hata anavyoitwa ya ayuha nabii, ihtiram zaidi na kumtukuza zaidi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemwita nini hapa? Amemsemea huwa ni yeye Allah, si mwingine. Alladhi, ambaye ba'atha fil ummiyina, amewatumia, amempeleka mtume. Taib, hapa utizama haijatumika arsala, inni rasulullah ilaikum, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq, katika sura Saf, liyudhhirahu ala dini kulli, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, kwa hidaya, wa dini alhaq, na dini alhaq. Kwa nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, ili zishinde dini zote. Taib, hapa imetumika arsala rasulahu, hapa ba'atha. Kwa nini kumekuja ba'atha? Swala, kwa nini sija nini? Huwa alladhi arsala rasulahu, huwa alladhi arsala fil ummiyina rasulan, halafu hiyo hiyo huwa alladhi ba'atha ikaja rasulan, hajaja hajaja nini mab'uthan yani, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan au mab'uthan minhum, miongoni mwao. Hapa ukitizama kama walivyosema baadhi ya ulama katika kuchunguza, ilipokuja masala ya kwamba ba'tha, kwa hivyo inakuwa kampeleka, imetumika, ametumia Allah kalimatul ba'th yati, kwamba kapewa kazi wadhifa kwa mtume wake, kuwafanya nini? Kuwasomea, yatlu alayhim. Na kazi ya pili nini? Kuwatakasa, yuzakihim. Kazi ya tatu nini? Kuwasomesha, yuallimuhum. Inapokuja ba'th hapa kuna nini? Kazi ya kufanya. Lakini inapokuja arsala rasulahu lam yastakhdam kwa ai wadhifa, kwa kazi, bali kwa nini? Kuonesha tu huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, kaleta hidayah wa dini haki. Kwa nini? Kwa sababu liyudhhirahu ala dini. Lakini hapa kazi ya Muhammad nakupa, tumekupeleka kwa ajili ya ufanye kazi, wasomee, watakase, waelimishe. Na utaona aya hizi zimekuja kama aya tatu katika Qur'ani, zote zimetanguliza nini? Mfumo huo huo. Kitu gani kwanza? Yatlu alaihim, alafu yuzakihim, wasomee, watakase na kuwasomesha, waalimuhum. Taqdimu at-tazkiya ala at-ta'lim, imetanguliza tazkia, kuwatakasa, kuondoshia tabia mbaya zote, alafu inakuja kuwasomesha. Ayat kama ilivyokuja nini? Kama arsalna fikum rasula minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma, mfumo ule. Na aya tatu nyingine, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Zote zimeanza hivyo mfumo huo, Yatlu, anasomea kwanza, halafu awafundishe cha kufanya nini ili watakase, halafu kisha ndio wape ilmu ya elimu. Lakini ukitizama Wakati Mwenyezi Mungu alipomkalifisha Nabii Ibrahim, wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, nenda kajenge, inua nguzo za bait, nyumba ya Allah al-Kaaba. Wakati wanafanya kazi, hapa ndipo kupenyeza dua yangu hapa, niombee watu wangu. Nabii Ibrahim anawafikiria watu wake tu na wape utume, wape ukubwa, kila kitu anataka watu wake kabla tu hapa wale wanaostahiki, wasiostahiki hatu wapi. Na hapa pia kasema sasa hivi mimi na Ismaili tushafanya kazi, tushainua maguzo haya. Yarfa Ibrahim qaima baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna. Kwanza nataka kabuli kutoka kwako, innaka anta samiul alim. Baada ya kueleza dua nyingine sasa, na hili moja basi bado, ya Rab, rabbana wab'ath fihim rasula minhum, ya Rab, rabbana wab'ath fihim, waletee katika wao rasula minhum. Na hii ba'th imekuja pia, sio arsila, minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba. Imetanguliza taalimu halafu wayuzakihim kadha. Kama binadamu al-insan anaona kwamba through ilmu, katika kupitia kwenye ilmu ndio utapata kufahamu mambo ili ukajitakasa. Mwenyezi Mungu akamwambia la, takasa kwanza halafu ilmu. Kwa hivyo hii dua peke yake ambayo peke yake imetanguliza nini? Ilmu kabla tazkia, kabla ile kutakasa, na kwa sababu yeye mwenyewe alisema Ibrahim na vile muono wa kibinadamu vile, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia la, ukweli wa mambo ni kwamba nini? Kwanza yatlu alaihim, halafu yuzakihim, halafu kisha inakuja nini? Wayuallimuhum alkitaba walhikma, baadaye inakuja taalimu. Kwa hivyo utaona kwamba kuja kutangulia ile Ibrahim ametangulia taalimu ala tazkia, kabashar yara anna alilmu yuzaki nufus, lakini Mwenyezi Mungu anataka kwamba nini? Kwanza takhlia kabla tahlia. Kwanza nini? Takhlia, alafu inakuja tahlia. Kwanza evacuate, alafu lete. Kwanza ondoa, alafu kisha jaza, au sio? Kwanza ondoa, utapata nafasi, alafu jaza. Ondoa hizi kwanza, alafu baadaye wafundishe namna gani pa kuweka hivi kwa ilmu. Hivi ndivyo ilivyokuja. Hata nini, ili utoe peponi kwanza uzuiliwe usiingie motoni. Faman zuhziha ani nar, alafu ndio udkhila aljanna. Kwa hivyo hapa waladhi ba'atha fil ummiyina. Sasa tunakuja katika kauli ya ummiyina. Sasa kwa nini ummiyina imetumika na watu wamesema nini kuhusu ummi? Al-ummi yunsabu ila al-um, inanasibishwa na um kwa sababu shapita, kwa sababu anasabishwa na mama, kwa sababu ndo alipozaliwa hajachukua elimu yote nyingine ila kutokana na mamake ile aliyomfunza elimu. Kwa hivyo al-ummi alladhi la ya'rifu an la ya'rifu kitaba wala al-qiraa, asiyejua kusoma wala kuandika, basi yeye anakuwa anaitwa ummi kama allamahu ummu. Lakini wakasema ummi ni wale watu ambao, tafsiri nyingine kwamba Waarabu na kila ambaye asiyeshushiwa kitabu sio min ahli kitab kama Bani Israili. Kwa hivyo ummi wamekosa kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi mnasema wewe ummiyina, basi ummiyina ni sifa kwake. Kwa yote mwingine ni dham, ni kumdhalilisha, lakini al-ummiya binisbati lirasul sallallahu alaihi wasallam, al-ummiya ni hishma, al-ummiya ni ihtiram. Na al-ummiya hapa inakuja maana kwamba kama alivyokuwa hajui al-ummiya fi haqqi jamii al-bashar madhamma wa fi haqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makruma wa miujiza, kwa sababu al-ummiya yake ni kwamba hajui kusoma wala kuandika, lakini pia kaweza kuyapanga maneno kama alivyokuja katika Qur'ani kwa miaka yote haya bila kubadilisha au kukosea au kusema vingine au kusahau. Yote miujiza kuonyesha kwamba ummiyatu imesababisha hichi kitabu kwa kitukufu na miujiza. Ummiyat Rasul, kutokujua kuandika wala kusoma kunaonyesha dalili kwamba haisi yake, bali amepokea. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea ili upate kufahamu. Kwa hivyo maneno yote hata aliyekuwa mwenye kujua kusoma na kuandika hawezi kuweka maneno kama hivi, lazima atabadilisha. Lakini fil ummiyina, na watu wake pia walikuwa hali hiyo, Na wakawasomesha wote hawa na wakawatakasa. Yuzakihim alikuwa na yuzakihim min alkhaba'ith, vitendo vyao vyote walikuwa wakifanya Makureshi washirikina hawa. Kwanza kwa yuzakihim min ashirk, kuwatakasa na kuwasafisha na ushirikina na vitendo vya khabith, riba, alfahsha, machafu, kuua, umibiqat, makosa yote kufanya. Kwa hivyo haya yote haya yuzakihim, watakase na yote wawe watu wema wenye tabia njema. Halafu baadaye wayuallimuhum alkitaba walhikma. Inshallah tutapitia tena haya katika sura aya hii ili tuweze kuifahamu zaidi vizuri. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.